Aya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta. Na hii nataka kuambia wale vinyangarika, wale ng'ombe ambao walikanyaga bendera ya Kenya, ya kwamba hatuwezi ruhusu ng'ombe, terrorists, Al-Shabaab, thugs ambayo wanakuja Kenya wana kitambulisho na wanakuja kutucontrol taifa letu, kwani wanakanyaga nini bendera. Hiyo bendera iligharimu mzee Jomo Kenyatta kupatikana hiyo bendera ya Kenya ambayo azo ng'ombe ambayo anakanyaga. Na cha ajabu hizi ng'ombe wanakanyaga bendera yetu na watu ambao wametoka Dadaab ni wakimbizi, hawana kitambulisho. Na hii tunatoa onyo kwa Mheshimiwa Rais William Ruto. Mheshimiwa Rais, hatuwezi ruhusu taifa la Kenya kudharauliwa na kudunishwa na ng'ombe. Mtu ambaye amerokotwa Dadaab kisha amepewa permit ya kutembea Nairobi, sasa anaanza kukanyaga bendera ya Kenya. Hiyo ni kitu haiwezi fanyika Sudan, haiwezi fanyika Congo, haiwezi fanyika hata Somalia kwanza. Kama kuna nchi mbovu ni Somalia. Somalia ndio kuna sheria mbovu zaidi, ukiingia bila permit wanakuenda kufunga kwa gereza. So lazima tuelewane kama wananchi, lazima tuwekane sawa. Mimi nasema wale ni ng'ombe na hao ng'ombe wakuwe wabebwe wawekwe kule kwao Mogadishu. Kwa sababu hatuwezi kuwa ya kwamba Kenya yetu ambayo sisi wenyewe tumechangia. Hii Kenya hii 60 years ambayo tunajivunia uhuru ya Kenya haikukuwa rahisi. Akina Achieng' Oneko walisafa Kapenguria. Mzee wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya, Mzee Kenyatta akasafa. Watu wengi walisafa kwa sababu hii bendera ya Kenya. Then unapata ng'ombe ambao kwao hakuna value. Somalia ni nchi ambayo ina value, valueless. Watu ambao walipo shuru kwao wanatuletea paka. Au ukienda hapa wapi Isili, kuna godown ambayo anaamini kwamba walipo shuru. Kwa sababu kama kuna mtu anapenda soka ni hao wa Somalia. Then hao ng'ombe wanakuja kudhalilisha taifa, katiba yetu, nchi yetu, wanakanyaga bendera chini. Tupataneni on Sunday, mtajua kwamba sisi si watu wanasiasa ambao mnafikiria kwamba tunataka kura yetu. Hatuna haja na kura yenu, my friend. Na hii isipochukuliwa hii kitu serious na idara ya usalama, we as the Kenyans tutachukua sheria mikononi mwetu kurudisha dignity ya taifa letu, kwa sababu Kenya sasa haina dignity. Tunachukuliwa ni watu ambao hivi hivi. Hata Mama Samia hawezi kubali upuzi kama haya ambayo inafanyika Kenya. Haiwezi. Kwa sababu Kenya tuko na rais ambaye hatujali, anajali interest yake na wanasiasa wenzake. Sikuona Uhuru Kenyatta ujinga kama hii inafanyika. Mimi nilikuwa na expect saa hii siri ingekuwa inafanyika nini? Msako au ng'ombe ambao wana kitambulisho warudishe kwao, kwa sababu anaita ng'ombe. Kwa nini utakanyaga kwa bendera yetu? Watu tajiri Mkenya gani amekanyaga bendera yao? Hata juzi tu Kenya ilikuwa inacheza na nini? Nchi ya Eritrea. Nchi ambayo ilitutoa nini? Ilitutoa kwa hii mambo ya nini? Hao watu walishinda Raila Odinga kwa AU. Hatukukanyaga bendera yao na walikuwa hapa Kenya na walitushinda. Hatukukanyaga bendera yao. But how comes mtu ambaye tumewasaidia Kenya? Mimi sijasaidiwa na Mwasomalia. Narudia, sijasaidiwa na Somalia. Mimi sio mkimbizi. Mimi ni msaliwa wa Kenya. Babu yangu ni msaliwa na babu ya babu yangu ni msaliwa. But hatuwezi kubali, si wa Somalia wote mbaya, but kuna hao wachache ambao wanataka kumea pembe. Tutang'oa pembe. Hatuwezi zika ndovu na pembe. Tutang'oa pembe ndio tuzike ndovu. Hiyo hatuwezi. Lazima Kenya ipewe heshima yake. Hati Kenya yetu, sasa mimi ni Mkenya, naanza kutembea kama mimi ni kama mimi ile kuku ambayo imenyeshewa. Natembea kwa Kenya yetu kama muoga. Haiwezekani ndugu yangu, haiwezekani. Angalia ule mama alirushwa, Mama Fua. Amerushwa na nani? Hao wao wa Somalia. But Kenya wamenyamaza. Kama sio sisi kupiga kelele kwa mtandao, Murkomen angeongea. IG angeongea, Douglas Kanja. Lakini kwa sababu kelele ya sisi ya wananchi, tunapenda Kenya yetu. Hata tukipiga siasa tunapenda Kenya. Ndio maana hatuwezi choma Kenya. Tunarekebishana kwa Wakenya. But ng'ombe ambaye si Mkenya, ametoka Somalia. Babu yake ni wa Somalia, guka yake ni Somalia, baba yake ni Somalia, anakuja kudhalilisha katiba yetu kwa sababu tumempea permit by registered. Tuta revoke hiyo mambo ya registration, ng'ombe arudi kwa Dadaab naende kwao. Hatuwezi kubali ndugu zangu. Narudia, si wa Somalia wote mbaya, but hatuwezi kubali wakiendelea hivi na kwamba watacolonize Kenya. Angalia Nigeria. Nigeria sasa rais kama ni Msomalia lazima deputy akuwe ni Mkristo. Rais kama wakituonyesha kama Wakenya kwamba sisi ni fala, wao ni werevu. My friend, ninarudia, iwapo serikali ya Mheshimiwa Rais haitachukua sheria dhabiti ya kurekebisha hii dhana ya hawa wajinga wachache kutoka Somali wanataka kucontrol, hii hatuwezi kubali ndugu yangu.
Mjukuu, tukiwa pale tuliona Natembeya ambaye ni kiongozi kutoka kule maeneo ya Trans Nzoia Akimkataza rais wetu Ruto kwamba wale watu hawafai kupewa ile ID ya Kenya kama hawajajulikana mahali wanakwenda kukaa na nini hasa wanaenda kufanya. Lakini tuliona kwamba serikali iliweza kumkashifu, wakasema sisi wote ni Wakenya. Labda wachukulia vipi maneno kama, manake sasa hivi mambo imeanza kutokelea sasa waziwazi.
Mimi nasema kama kuna yule anataka kunikamata nikamate. Na wakuje wengi kwa tukamata. Kenya sio nchi wa Somalia. Wa Somalia warudi kwao. Wale ambao wamekuja by registered warudi kwao bana. Wale ambao wamezaliwa wakae Kenya, hiyo tumeagree. Kuna Wasomalia ambao ni wazuri ambao ni wa Kenya. But unapata ng'ombe kama ule mtu ambaye ukipata baba yake ni by registered. Si mzaliwa, hata yeye hajazaliwa hapa. Yeye utapata kwamba baba yake alikuwa mkimbizi Dadaab akakuja Kenya. So by registration sasa wanamea pembe. Natembeya najua, Natembeya amekaa huku kama dio. Amekaa Mandera. Na alikuwa katika kwenye ile kamati ambayo ya kufanya registration ya kupeana kitambulisho. Natembeya alizungumza like 3 months ago akasema kama Natembeya ni nani? Natembeya huyu ni mkabila. So sana sana akina Murkomen walikuwa wanasema wao ni mkabila. Eh? Akina Farah Maalim walikuwa wanasema Natembeya ni mkabila. Akina Farouk Kibet walikuwa wanasema Natembeya na kabila. How comes leo hii wanakasirika hao ng'ombe walikuwa wanatetea wakikanyaga bendera yetu? Mtu ambaye ako kwa mpaka, Natembeya alikuwa anasema kwamba Msomalia ya Kenya ambaye ni mzaliwa ule ako Wajir, Garissa, Marsabit, Moyale na Mandera, wao ni sawa. But wale ambao Ruto alikuwa anasema kwamba ati itolewe vetting, ndio ng'ombe hizi ambao wameletwa hapa. Hao ndio ng'ombe wanakanyaga katiba, wanakanyaga bendera yetu. Kwa sababu hana muhimu ya Kenya, ajui Kenya ni nini. Yeye haja yake naona baba yake ni mwizi ali terrorize Somalia, wakaingia na pesa Kenya. So wanaona Kenya yao, wanaona pesa ya baba yao. Mimi nasema kwamba kama tunataka kurudisha Kenya katika njia mwafaka, lazima Mheshimiwa William Ruto malizane na 2027, tulete watu kama kina Natembeya, akina Fred Matiang'i kurekebisha taifa la Kenya, kwa sababu Kenya imepoteza muhimu. Sasa ukienda Tanzania, my friend, utatolewa. Watakuuliza unakaa siku ngapi. Hawataki, hatuwezi kuamini. Hata ukienda hiyo Tanzania, Msomali akiingia Tanzania unaulizwa hapo unakaa siku ngapi na ni shughuli gani imekuleta. Kwa sababu yule mama anajali Mtanzania, but Kenya yule mtu hajali Mkenya. Ruto anajijali mwenyewe, anajali marafiki zake. So how comes kama Museveni ndiye anajali Uganda? Na huyu ndio mzee ambao watu wengi wanasema kwamba ni mzee ambaye amezeeka na anajali Uganda. But mtu from Somalia land amepewa permit, barua tu ya kutembea, hana hata kitambulisho. Baba yake hana kitambulisho. Hakuna barua tu amepewa na serikali. Sasa anamea pembe. Huyu mtu akikuwa hapa azae mtoto na kae Mkenya, wewe unafikiri sisi wa Kenya tutakuwaje? So hao ndio watakuwa wanatukojolea kwa sababu wanaona kwamba wako powerful, wako na mali. Sisi hatuna mali, sasa wanatuona kama sisi ni wabaya, hadi sisi ni wajinga. Wanatuona kama wamekuja Kenya wanatulia nywele ngumu. Kama wana nywele soft warudi Somalia. Tukabaki na nywele ngumu yetu Kenya. Kenya ni yetu, si Kenya si ya nywele soft. Au kama mtu ambaye tunaishi nchi moja anatuita sisi nywele ngumu. Nywele ngumu ya mama yao. Kwani Kenya ni ya mama yao bwana? Mimi nataka kuambia, so long as kama wewe ni Msomalia Mkenya, tunataka kuona wa Somalia juzi waliandamana kwa mambo ya Palestina na Israel. Juzi waliandamana on Saturday. Waliandamana kwa sababu gani? Ati Israel inaua Palestina. Tunataka kuona wao pia kwa sababu waliandamana kule Uhuru Park. Waandamane kwa huyu mjinga yao, mtoto wao ambaye anakanyaga bendera yetu. Ndio tujue kwamba wanapenda Kenya. Si waende waandamane marafiki zao Waislamu wenzao ambao wako nini? Eh? Wako kule Palestine. Wanaandamana Kenya kwa niaba ya Wapalestina. But watoto wao ndio wanachangia nini, upotevu ya usalama, upotevu ya umuhimu ya taifa. Then wanataka kutuambia wanapenda Palestina. The reason why Israel anapinga Palestina ujinga kama haya. Kwa sababu mtu anakudharau, anakukojolea, anadumisha nchi yako, then what do you expect? Kama hawezi tii katiba na hii umuhimu ya nje, si ni kulipua? Ndio maana unaona Israel pia wanakabiliana nao. Enda Nigeria. The same same. Enda kwao Mogadishu. Sasa kuna Somaliland, kuna hii Somalia ya Jubaland. Jubaland pia wanadai ya kwamba wanataka kujitenga na Somalia. Kwa sababu gani? Upusi kama haya. So hatuwezi ruhusu wapusi ambao wametoka Jubaland kukuja kudharau ama kudunisha taifa la Kenya. Kama itashindwa wanasiasa, sisi kama vijana wadogo ambao tunaojua muhimu ya Kenya, tutalinda Kenya yetu sisi kama wananchi. Tutachukua sheria mkononi mwetu. Yule mtu ambaye ataharibu katiba, yule mtu ambaye atadharau Kenya yetu na aanze kupiga Mkenya mwenzetu, au ni Msomalia, Msomalia mwenzake anampiga na yeye ni Mkenya, tutatetea huyo Msomalia. Na tutauliza wao ambao wanaishi, tutaanza kufanya operation. Nyumba moja tukipata Wasomalia 10, tunataka kile kitambulisho. Tupate kuja si serikali imeshindwa kufanya msako. Tutaanza kufanya msako sisi wenyewe.
Tunataka kujua nyumba moja, mkiishi watu 10, kitambulisho yetu ni nani? Kama una kitambulisho basi Somalia, wewe kaa huko kwenu. Kwa sababu hata mimi siwezi tenda Tanzania kama sina kibali, au kama wanakuja kujificha kwa nyumba moja. Lazima Kenya ishimike. Na mimi sipigi wa Somalia, napiga wale ambao wanadharau wa Kenya sisi. Uwezi ishi Kenya yetu na unatudharau. Na wewe ni Msomali, hii haiwezekani ndugu yangu. Yeye kama nasema mimi ni mkabila, wacha nikuwe mkabila. Kama tunaishi tuishi kama Wakenya wote. Yule Mkenya ambayo ni Muislamu ambaye kuna kitambulisho, yule Mkenya ambaye ni Msomali ambaye ni Msala, ule Wajir, Marsabit, Mandera au Garissa au ni Wakenya. But sijawahi ona tojinga hiyo ikifanyika Mandera, ya kwamba mtu anachukua kitambulisho anakanyaga, ama mtu anachukua bendera anakanyaga. Sijawahi. But mtu from huko kwao akuje Nairobi, ndugu yangu William Ruto, chukua sheria. Murkomen, chukua hatua. DCI Amin Mohamed, chukua sheria. Nordin Haji, chukua sheria. Mkishindwa kudili na hao jangili, my friend, we as the people, katiba inasema kwamba mamlaka na nguvu iko kwa mkononi mwetu. Tutatumia katiba vizuri kuonyesha kwamba nyinyi mmeshindwa na kazi, sasa wacha tuchukue kazi. Na si kupiga jamii. Mtu yote ambaye atakanyaga tena bendera yetu, my friend, atajua kwa nini huwa umbwa analala nje kama gari.